وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونتوب إليه ونؤمن به ونتوكل عليه ونثني عليه الخير كله ونشكره ولا نكفره ونخلع ونترك من يفجره. اللهم إياك نعبد ولك نصلي ونسجد وإليك نسعى ونحفد، نرجو رحمتك ونخشى عذابك، إن عذابك الجد بالكفار ملحق. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولا وزير له ولا معين له، الواحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد، الأول بلا بداية والآخر بلا نهاية، لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا ومعلمنا محمدا رسول الله. أشهد بأنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. فجزى الله سيدنا محمدا خير ما جزى به نبيا عن أمته ورسولا عن قومه. اللهم صل وسلم وبارك على هذا النبي الأمين وعلى آله وأصحابه الغر الميامين. أما بعد، Baada ya kumshukuru Allah jalla jalaluhu na kumtakia rehma na amani Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tumetoka katika mwaka wa tano katika tukio kubwa la Ghazwatul Ahzab, wa in shi'ta faqul Ghazwatul Khandaq. Tumeshuhudia mambo mengi sana yaliyotupa mafunzo na matumaini ndani ya Ghazwatul Khandaq. Tukio la mwisho ni kifo cha Sayyiduna Sa'd ibn Mu'adh, wakati Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam alipowapa habari masahaba kwamba laqad ihtazza arshu rrahman limauti Sa'd. Siku ya kufa kwake Mtume alitangaza kwamba arshi ya Mwenyezi Mungu imetikisika. Ni maarufu kwamba arshi ya Mwenyezi Mungu inabebwa na malaika. Katika Suratul Haqa, wayahmilu arsha rabbika fawqahum yawma idhin thamaniya. Kwa hiyo kwa furaha ya roho ya Saad kufika mbinguni, malaika wote waliburudika na kufurahika, kwa sababu hizi roho zinaleta burudani kule zinakokwenda, ikiwa ni roho njema, kama vile anavyokuja mtu mzuri mnayemsubiri kwa hamu. Vipi mnampokea mgeni nyumbani, tena mgeni ambaye ana manufaa, ana kheri, ana baraka, ni mwema. Majungu hupikwa, sio majungu ya udaku, ya pilau, biriani, zote hizi kwa sababu ya kumsubiri mgeni ambaye jaa min gharib, jaa min ghurbati. Na vile vile roho ya mtu mwema kama alivyotuhadithia Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba arruhu rajulil mu'min inapotolewa katika mwili wake, sa'adat bihi malaikatu rrahman fataftahu abwabu as-samaa, fataftahu as-samaa'u abwabaha, mbingu zinafungua milango yake kwa ajili ya roho ile. Fatafuhu raihatul misk, Hutoa harufu njema ya manukato, ikawa imeenea mbinguni kote huko. Wakawa malaika wanaulizana, ruhu man hadhihi ma atyabaha, roho ya nani leo imefika huku? Ni harufu nzuri iliyoje ya roho hiyo. Fayuqalu ruhu fulan ibn fulan, kuna tangazo, msiulize hiyo ni roho ya fulani mwana wa fulani. Bi ahabbi asmaihi, kwa majina yake bora na mazuri alokuwa akiyapenda kuitwa nayo kule duniani, Allah anamtaja kwa majina yale yale. Wakati huo umeshakufa, ni roho inapita katika kila mlango mlango, mbingu mbingu, mpaka Mwenyezi Mungu anasema ij'alu ruha abdi fi illiyin wama adraka ma illiyun, ipelekeni roho ya mja wangu katika sehemu ya watu maalum VIP, na vile vile roho ya mtu mbaya. Kwa hiyo roho ya Saad ilipotoka kufika mbinguni, ihtazza laha arshu rahman, arshi ya Mwenyezi Mungu ilitetemeka, kwa sababu waliobeba arshi ya Mwenyezi Mungu ni malaika, na lao wameiona roho inapita, wasingefurahikia, wasingeonyesha uungwana juu ya mtu huyu ambaye badhala alkathir fi sabilillah. Kisha umri wake mdogo, Mwenyezi Mungu amembarikia katika umri wake. Kuna watu wamepita katika dunia waliishi kidogo, lakini kazi yao ni kubwa. Mmoja Imam Nawawi. Imam Nawawi, kama umewahi kusoma kitabu kinaitwa Riyadhus Salihin, hichi kitabu mwandishi na mtunzi wake hakuishi zaidi ya miaka 45, kama atafika chini ya miaka 50, lakini vitabu alivyotunga ni ajabu. Na hakuna katika nyumba ya alim au daia utaingia utakosa kitabu cha Imam Nawawi. Lazima utakipata kitabu cha Imam Nawawi katika nyumba ya daia au katika maktaba, huwezi kukikosa. Ima kitabu kinaitwa Riyadhus Salihin, ni kitabu muhimu sana. Hakuna mtu katika Waislamu au maduatu au mashekhe ambaye hajakisoma kitabu hiki, na kimetafsiriwa kwa lugha nyingi mpaka Kiswahili leo zipo tafsiri ya hadithi ya Riyadhus Salihin. Ni kazi ya nani ile Riyadhus Salihin? Imam Nawawi kafa ndani ya miaka 40 tu, hakufika hata miaka 50, lakini vitabu alivyoviacha ni tharwatun haila. Imam Shafi vile vile hakupindukia miaka 50 na wala hakufika huko kote miaka 60 na ngala, lakini tizama kazi aliyoiacha na athari yake. Kwa hiyo umri mdogo, lakini Mungu ameleta baraka katika umri wako. Khairukum man tala umruhu wa hasuna amaluhu wa sharrukum man tala umruhu wa saa amaluhu. Mtu bora ni yule ambaye umri wake mrefu, lakini amali zake pia zikawa nzuri. Hauna maana umri mrefu lakini maasi mengi, lakini umri mdogo ndani yake kukawa kuna kheri kubwa, na mara nyingine Mungu kutulia baraka ukaonekana kazi yako ni kubwa wakati umeishi kidogo tu. Leo Waislamu tutaingia katika mwaka wa 6 min alhijra. Mwaka huu ni mwaka mwingine ambao Uislamu ulishuhudia mabadiliko makubwa. Alana naghzuhum wala yaghzunana. Kauli hii aliisema Mtume kwamba kuanzia leo tumemaliza vita vya Uhud, sasa hivi tutawapiga wao wala hawatutopiga sisi. Sasa hivi tutawaendea wao, hawatotujia sisi. Wameshajaribu Makuraishi katika Badri, tumewashinda. Wamejaribu mara ya pili katika Uhudi, tumewashinda. Wamejaribu mara ya tatu nao na wenzao, tumewashinda. Sasa hivi alharbu harbu hujum, sasa ni vita vya kuwashambulia, sio tena vita vya difaa. Vita vya Mtume vya mwisho kupigana nao ni hivi vita vya Khandaq, vya kujihami.
Self defense hapa ilikuwa ndo mwisho wake. Akasema leo tumemaliza vita vya wao kutushambulia. Alana naghzuhum wala yaghzuna, sasa tutawaendea wao, hawatotujia tena sisi. Mara walikuwa wanakuja wao, sasa tunawaendea. Marhalatul hujum. Katika mwaka wa 6 Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam aliota ndoto, na ndoto hii ilikuwa ni ndoto ya ajabu sana, ndoto ya kuwapa watu matumaini. Mtume amelala ameota kwamba usiku Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemjalia yuko Maka na tufu al-Kaaba, baadaye amenyoa nywele, baadaye amefanya umra mpaka amekamilisha, na taadhimi hurumati llahi zote amezitekeleza. Kiamka Bwana Mtume alifurahi sana juu ya ndoto hii, akakusanya masahaba akawaambia, laqad raaitu fil manami anni dakhaltu baita alharam wa dakhaltu ma'akum antum muhalliqina ru'usakum wa muqassirin, nimeota tumeingia Makka tunafanya umra mimi pamoja nanyi. Na ndoto za manabii ni wahyi, ina maana kwamba jambo hili la mimi kwenda kufanya umra litakuwa. Kumbuka kwamba umra ni kwenda Makka, kutufu Alkaaba, kusai baina Safa na Marwa, kunyoa nywele, kitu ambacho ni ndoto kwa masahaba, kwa sababu kule Makka walifukuzwa. Vipi waende wakafanya umra? Wataachiwa? Kule Makka kuna ukafiri ndio ulioota mizizi, ni darul kufri. Wao wameasisi dola yao Madina. Leo vipi wataachiwa waende zao Maka kufanya umra? Lakini hawana wasiwasi, kwa sababu wahi akishasema Mwenyezi Mungu hilo jambo litakuwa tu. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, siku miongoni mwa siku, mwezi wa Dhulqa'da mfungo pili, mwaka wa 6 Hijria, akaondoka pamoja na masahaba 1400 pamoja na wanyama wa kuchinja, wakitia nia ya kwenda kufanya umra, sio kwenda kupigana. Siasa ya Bwana Mtume wakati huo ilionekana wazi, kwa sababu Mtume hakuwachukua Waislamu tu, aliwachukua mpaka wasiokuwa Waislamu miongoni mwa mabedui, akawaambia twendeni Makka. Makka kuna nyumba ameijenga baba yetu Ibrahim, tukafanye ibada. Na lengo nataka kuwaonyesha makafiri wa Makka kwamba mimi siendi kuwapiga vita kama walivyozoea, na kwenda kufanya umra. Udalili ya hilo, wanyama hawa, na hatuendi na silaha kali kali, tunaenda na silaha za self defense. Alafu siendi mimi na waumini peke yetu, na kwenda mimi na kila mtu ambaye anaitukuza nyumba hii. Na Waarabu walikuwa wote wanaitukuza, muslimuhum wa kafiruhum, Waislamu wasiokuwa Waislamu wote walikuwa wanaitukuza Alkaaba. Na wakati wa musimu alhajj wote wanakwenda kama tulivyoshuhudia katika historia. Kwa hiyo atakaye kufanya umra aende. Wakatoka waliotoka, lakini wengi katika makafiri hawakuwa na hakika juu ya hilo. Wakasema, vipi Quraishi wamuachie Muhammad aingie Maka, alafu anatuambia sisi tuingie huko hakuna salama. Kama anataka aende yeye na ndugu zake na jamaa zake Waislamu wenzake. Sisi hatuchezei kwenda Maka katika mazingira kama haya. Watu wa Madina au wasiokuwa Waislamu, tunamwacha Muhammad na masahaba zake, lakini baada ya muda mtasikia habari, maana wanamfuata adui nyumbani kwake. Si alikuwa akitoka akiwafuata, sasa wanamfuata wao, si balaa hizi? Sasa waacheni.
Wachache wakaingia, lakini wengi wakakataa kuingia katika safari hii ya umra. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na kundi lake la waumini 1400 wakaingia wakishatia nia ya kwenda kufanya umra. Wakafika katika sehemu wanasubiri kupata habari za Maka ziko vipi. Na usiulize Mtume akipata vipi habari, walikuwepo watu special kwa ajili ya kuleta habari. Talha ibn Ubaidillah na Said, hawa kazi yao kuleta habari tu. Wakamletea Mtume habari kwamba Khalid ibn al-Walid, Ikrima ibn Abi Jahl katika makafiri kabla hawajasilimu hao, wamesikia kwamba Mtume anakuja Makka kufanya umra. Wametoa jeshi la watu 200, wanalifuata jeshi lako ya Rasulullah. Wanasema huko Makka wameacha vigogo wote, wameapa, wameingia ndani ya Al-Kaaba, wakasema nuahidu Allah ta'ala, tunamuahidi Mwenyezi Mungu, Mungu anamjua, ala annahu lan yadkhula Muhammadun Makkata, haingii Makka Muhammad, anakuja kufanya umra hapa kwa ruhusa ya nani? Hapa kuna dola na dola yenyewe ni yetu, na sisi ndiyo tutakaomzuia Muhammad, hana nafasi ya kuingia hapa. Lakini hili ni jambo hatari, ni jambo hatari la sisi kumzuia Muhammad kuingia Maka. Makuraishi wanasema watatuona vipi makabila yote ya Waarabu kwamba sisi tunawazuia watu wasije nyumbani kwa Mungu? Sasa wakafanya ujanja. Ujanja wenyewe wasimzuie Muhammad akiwa Maka kwenyewe, wamzuie kabla hajafika. Huu ndio ujanja walioutumia, kwa sababu wakimzuia keshafika Maka, makabila mengine yote yasiyokuwa Quraishi yatawapiga vita Makuraishi kwamba hatujaona mtu anazuiwa kuja katika nyumba ya Mungu. Na Mtume kishapiga darubini, siasa yake inamwambia nenda zako Maka, kuna mambo matatu yatatokea. Nataka wanasiasa wasikie vizuri, kilima cha siasa sio kichafu kama watu walivyotasawar leo. Ikitajwa siasa watu wote wanaona ni ujanja ujanja na werevu au dirty game kama wanavyosema, mchezo mchafu. Lakini siasa ni kilma muhtarama, kwa sababu maana ya siasa ni idara, na maana ya idara ni kupeleka mambo kwa uzuri, na hivi ndivyo alivyokuwa Mtume. Lakini leo ukiambiwa huyu ni mwanasiasa, watu wote wanakutizama kwa jicho kwamba wewe ni muongo, mdanganyifu, au hodari wa kupiga piga watu mambo ya uongo uongo na kuwahadaa. Lakini kumbe sivyo ilivyo, kwa sababu siasa hii ya Mtume saa salam kutizama mbali, vipi atapeleka risala ya Mwenyezi Mungu, ndio idara yake. Anajua Mtume kwenda kwake Maka kuna mambo matatu yatatokea. Ima atapewa ruksa ya kuingia Maka kufanya umra, akipewa ruksa hiyo ameshashinda. Jambo la pili, watamzuia kuingia Maka. Akizuiwa kuingia Maka pia kishashinda, kwa sababu kuzuiwa kwake kutapeleka message kwa makabila mengine yote ya Waarabu ambayo yanawasikiliza Makuraish kwamba Muhammad kazuiwa na hawatokubali, kwa sababu hata siku moja haijawahi kutokea katika historia mtu anakusudia kwenda kuitukuza Al-Kaaba alafu anazuiwa. Kwa hiyo akizuiwa leo itakuwa sababu ya lile jambo lake Mtume kuenea zaidi. La pili hilo. Jambo la tatu, watataka labda kuwe kuna sulhi, negotiation kati ya Mtume na kati yao Makuraish, na hili pia kwa Mtume atakuwa ameshinda. Kwa hiyo mambo matatu yote kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kheri. Akiachiwa akiingia ni kheri, wakimzuia itakuwa kheri, na wakifanya negotiation itakuwa kheri. Yote Mtume kwake ni kasbu, atakuwa amechuma. Ujanja wao wakasema tusimzuie akiwa karibu na Maka, tumfuate kabla hajafika viunga vya Maka, kwa sababu Maka kuna ardhi inaitwa haram. Haram Ni mahali ambapo huwezi kuruhusiwa kufanya unavyotaka, hata miti yake huruhusiwi kuikata mpaka leo, hata ndege wake usiwafurushe, hata utaokota kitu huruhusiwi kukichukua ukatumia wewe. Ndio mipaka ya haram. Sasa walikuwa wanaitukuza kutokea hapo. Na mwezi aliochagua Mtume kwenda Maka ni mwezi wa Dhulqa'da, mfungo pili, mwezi mtukufu, kuwaonyesha kwamba mi siji kupigana, kwa sababu hii miezi walikuwa hawapigani watu, mimi nakuja kufanya ibada. Makuraishi hawataki kusikia Muhammad anaingia Maka. Khalid ibn Walid akaja na jeshi. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anapata habari kwamba inna quraishan qad labisat juludan numur, Makuraishi wamevaa nguo za vita, wameshatoka wanakuja kukukabili na jeshi la watu 200. Hilo sio lote, ni introduction tu, lingine linakusubiri huko. Sasa kama unakwenda kuwa na tahadhari, jeshi la Khalid liko pahala panaitwa Asafan. Mtume kama kawaida yake akawakalisha watu, akawauliza, ashiru ilayya ya qaum, nipeni rai zenu. Hakuna diktatoria, dictatorship hakuna, nipeni rai zenu. Mimi naenda kufanya umra, wao wanataka tufanyeje? Abubakar akasema, ya Rasulullah, sisi twende tukafanye umra, tusipigane. Wakitupiga vita tuko tayari kupigana. Mtume sallallahu alaihi wasallam akachukua rai kwa mmoja mmoja, wote wakaonekana masahaba kama ni vita wako tayari, lakini lengo sio vita. Mtume akasema neno, ya waila Quraish, ole wao Makuraish, ma baluha, wana nini? Laqad anhakathum alharb, kwanza wao washachoka na vita. Msifikiri hivyo wanakuja kupigana, wana hamu na vita, wameshachoka na vita, washapigana na sisi mara ngapi? Na vita vyote tumewashinda. Sasa wanataka kuhifadhi maji ya nyuso zao. Mkiwaona wanakuja, msifikiri kwamba wanataka vita. Kwanza vita vimewashosha hawa watu. Mimi najua watatafuta njia yoyote nyingine, lakini sio vita. Laqad anhakathumul harb. Kisha wallahi naapa, anawaambia masahaba, lau da'atni Quraish alyawma ila silati rahim, kama watanialika leo Makuraishi wote katika jambo la kuunga koo, la ajabtuhum, nitawaitikia. Hii inaonyesha Mtume hakuwa na kiu za damu za watu. Mimi lengo langu ni amani. Kama watanialika katika jambo la kuunga koo na kuhifadhi damu za watu na sulhi na salama na peace, la ajabtuhum, nitawaitikia. Walakin wakiamua kunipiga vita, nitawapiga vita mpaka nitakufa, mpaka waniache kati yangu mimi na kati ya watu, waniachie watu niwafanyie dawa. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alafu akauliza, man rajul yadulluni ala tariqin ghairi tariqi Khalid, ni nani anayejua njia hapa isiyokuwa njia hii ambayo anakuja nayo Khalid, njia nyingine, ili nikamate njia nyingine. Tusikamate njia hiyo, sio uoga, hatutaki vita. Lengo sisi tunakwenda kufanya umra. Kwa hiyo kuna mtu anajua njia nyingine sio kwa njia hii. Akatoka bwana mmoja akasema, ninaijua ya Rasulullah, ipo njia lakini waar, njia mbaya, haipitiki kwa urahisi na itakuwa na mizunguko mirefu. Akasema hiyo hiyo. Wakaikamata njia nyingine isiyokuwa njia ya jeshi, wakaliepuka jeshi la makafiri, wakafika mpaka sehemu inaitwa Hudaibiyah. Hapo ngamia wa Mtume akapiga magoti, kila akinyanyuliwa anakataa, kila akinyanyuliwa ngamia wa Mtume kwenda safari aendelee, anakataa. Hudaibiyah ni karibu sasa, meli 9 tu unaingia Maka.
Waislamu 1400 pamoja na wanyama wao wakiongozwa na Bwana Mtume Muhammad. Inaonekana safari yao imeishia hapa, kwa sababu ngamia yule ni ishara. Mpaka sahaba wakasema, ya Rasulullah, ametakabar, amegoma ngamia, khalat, amegoma ngamia huyu ya Rasulullah. Akamwambia la, hajagoma ngamia huyu, lakin habasaha habisul fil, ngamia huyu amezuiwa na yule aliyemzuia ndovu. Yule alizuiwa ndovu asiingie Maka kuja kufanya ufisadi, na huyu ngamia anazuiwa asiingie Maka, sio kwenda kufanya ufisadi. Kuna jambo litatokea kama ataingia huyu, damu zitamwagika, kuna mambo mengi yatatokea ambayo sio mazuri. Mungu amemzuia hapa, kuna maana yake. Kwa hiyo tulieni. Lais ma laha bi khuluq, si tabia yake ngamia huyu. Ngamia wake maarufu akiitwa Qaswa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia, maadamu ngamia kapiga magoti hapa, nyinyi nyote shusheni mizigo yenu, kaeni hapa, tumeshafika kwanza, tuangalie nini kinabebwa na mustakbali. Wakamwambia, ya Rasulullah, tutakaje hapa hata kisima cha maji kimoja hakuna, tutakufa kiu. Nikamwambia, tafuteni tafuteni hata kisima cha zamani. Wakatafuta kisima kimoja kimekauka maji, wakaenda wakamwambia Rasulullah, tumekipata kisima kimoja lakini hamna maji ndani yake. Mtume akasema, kuna mtu yoyote ana maji ya akiba? Akamwambia naam. Akamwambia lete maji. Yakaletwa maji. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam yale maji yaliyoletwa akaja akayatumia kwa mkono wake mtukufu, kisha akawaambia, yapelekeni mkayamwage ndani ya kisima kilichokauka. Yakenda yakamwaga. Kisha akasema, nileteni mkuki au mshale. Ukaletwa mshale. Akamwambia, nendeni mkaukite au mchome katika kisima ndani kule mshale huu pale mlipoyamwaga maji yale. Wakachukua mshale ule wakautupa ndani ya kisima kile, ukatoboa ardhi ile, maji yakaanza kutoka mpaka kisima kikafunikwa na maji. Watu wakatumia kwa muda wa siku 20. Siku 20 walikaa pale. Wakati Makuraishi wapo kule, wamewakusanya viongozi wengine wa makabila yasiyokuwa ya Makuraishi juu ya suala hili. Wameingia katika Dari Nadwa. Amekuja bwana mmoja anaitwa Budail ibn Warqa, si katika Quraish, yupo pale katika kabila inaitwa Khuzaa, kabila kubwa hilo. Mwingine anaitwa Mikraz ibn Hafs, na yeye amealikwa pale. Mwingine akiitwa Al-Hulais ibn Alqama amealikwa pale. Mwingine anaitwa Urwa ibn Mas'ud amealikwa pale. Urwa ibn Mas'ud tumemtaja taja sana katika historia iliyopita. Hata Waarabu walipomwona mtume anatangaza utume wakasema, kama utume au Qur'ani ingeshushwa kwa watu wawili tungekubali. Mmoja Abu Jahal, wa pili Urwa ibn Mas'ud. Laula nuzila hadha alquran ala rajulin min alqaryatayn azim, lau ingeshushwa hii Qur'ani kwa hawa watu wawili mazaimu wa miji miwili, Abu Jahal au Urwa ibn Mas'ud aliyekule Taif. Huyu katika kabila linaitwa Thaqif, alikuwa mtu mkubwa. Hawa wameungana na Makuraish. Makuraish ni akina nani? Watoto wa Abu Jahal. Ikrima ibn Abi Jahl ana joto katika kifua chake, anataka kulipiza kisasi bado cha baba yake aliyeuliwa katika vita vya Badr. Safwan ibn Umayya ana joto la kutaka kulipiza kisasi cha baba yake Umayya ibn Khalaf aliyotekwa na kuuliwa katika vita vya Badr. Ikrima, Safwan ibn Umayya na wengineo katika Makuraishi wameungana na Budail ibn Warqa, kabila la Khuzaa, Alqama au Hulais ibn Alqama, Mikraz ibn Hafs na Urwa ibn Mas'ud, wote wameungana mkono kwa mkono kwamba njoni, Muhammad anakuja, tufanyeje? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amekaa pale Hudaibiyah, anafanya ibada zake, anawaambia Waislamu kuweni na subra, lengo tunataka tuingie Maka bila ya vita. Sasa Nataka ni mtume mjumbe kwao. Lile jeshi lile lililomkosa mtume kule limeshafika Maka, linasema Muhammad tumemkosa katika njia, na bila shaka ametukwepa na ananuia kuja huku kutufanyia hujuma. Kwa hiyo kaeni mkao macho, asije akaingia kwa kuwavamia. Wara wakasikia habari yuko Hudaibiyah Muhammad amekaa pale alipokaa ngamia wake. Katuma mjumbe anaitwa Khirash ibn Umayya, Muislamu huyo. Mtume anamwambia idhhab ilaihim wa qul lahum ana ji'tu liu'adhima dhalika albayt, nenda Khirash kawaambie mimi lengo langu nimekuja kufanya umra, ji'tu mu'tamiran la liharbi Quraish, sikuja kupigana mimi, nimekuja nifanye umra, nizunguke Alkaaba, nisai baina Safa na Marwa. Khallu baini wa baina hadha albayt, niachieni nyumba ya Mungu, na nikishamaliza kufanya umra tu naondoka. Hilo ndo lengo langu. Akaondoka mjumbe. Kufika kwa Makuraishi ilikuwa hatari, kakamatwa yeye, akapigwa, farasi wake akachinjwa, akawa ni mwenye kupapatika. Kama si mmoja katika kabila la Khuzaa hawa kumtetea, angeuawa mjumbe wa Mtume, angeuawa. Mtume akaona hii hatari, hata mjumbe wangu karibu auawe na wajumbe hawauawi. Pale pale akahisi Mtume kuna shari inawasubiri, lakini yeye lengo lake sio shari. Hapo ukumbuke sahaba wameshavaa nguo zao za ihram. Ukitaka kufanya umra unavaa nguo maaruf au maalum, ridaan wa izara. Unatia nia, unaingia katika ibada hii, umeshakuwa na hamu ya kuiona Alkaaba na masahaba wote. Hey, baada ya miaka hiyo yote sasa hivi tunarudi Maka, tunatufu Alkaaba. Ukumbuke kutokea waingie Madina wamefukuzwa, hawajakanyaga nchi hii, na hapa ni kwao Muhajirin. Leo wako karibu hapo tu, wanaona miji tayari, wanawekewa kifua na makafiri, hamuingii hapa. Mtume sallallahu alayhi wasallam kuona mjumbe wake huyu amekaribia kuuawa, akamuita Umar ibn al-Khattab, akamwambia Umar, tabidi uende wewe ukawafahamishe, wafahamishe kwamba mimi sikuja kupigana, nasisitiza, jitu liuadhima hadha albaiti mu'tamira, nimekuja kufanya umra. Khallu baini wa baina albait, niachieni nyumba tu, nyie kaeni majumbani mwenu, mimi sifanyi zaidi ya hicho. Wa idha intahaitu min umrati raja'tu ila almadina, kimaliza umra mimi naondoka. Umar akasema, ya Rasulullah, ana lastu rajulan munasib, mimi siye mtu ambaye anafaa katika shughuli hii, kwa sababu mimi najijua. Na Saidina Umar hapa alitasarraf kwa hikma kweli kweli, na ni ajabu kuona Saidina Umar anakataa jambo hili wakati siku zote aliposilimu tu alimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam na Waislamu, ni nani mnayemuona ni kizingiti kikubwa cha Uislamu? Wakamwambia Abu Jahl. Akasema basi. Akaondoka Umar mpaka nyumbani kwa Abu Jahl, akagonga mlango, man bilbab? Sema Umar. Abu Jahl anakuja kwa furaha, anaufungua mlango, anamuuliza malak, kuna nini? Akamwambia ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah. Anasema fa aghlaqa albaba ala wajhi, akaufunga mlango Abu Jahl kwa hasira katika uso wa Umar. Akarudi akawauliza Waislamu, akauliza katika mitaa, ni mtu gani ambaye hafichi siri mnamjua? Akamwambia yupo bwana mmoja anaitwa Jamil, Huyu akipata jambo tu hakuna siri, litaenea mitaani kote. Saidina Umar akamfuata, wako katika Alkaaba wamekaa kama hivi, akajisogeza mbele yake akamwambia, ya Jamil, kuna siri nataka kukupa, lakini usije ukawaambia watu. Jamil hajajua ni siri gani, kwa sababu mtu aliyesilimu Umar wanajua Waislamu tu, wa pili ni Abu Jahal, makafiri hawana habari. Jamil akamuuliza, wama huwa, nini? Akamwambia, laqad aslamtu wattaba'tu Muhammada, nimesilimu nimemfuata Muhammad. Anasema hata sijakamilisha ile nimemfuata Muhammad, alinyanyuka akanambia, ya jamaa laqad sabaa Umar, laqad sabaa. Hajakamilisha sentensi anatangaza Umar kaslimu, Umar kaslimu. Anasema fantalaqa kasaham, akaondoka kama mshale, sikumuona tena mtaa mzima. Siku ile watu walipata habari. Ndio lengo lake. Sasa leo anapewa kazi, anasema lastu birajulin munasib, mimi siye ya Rasulullah, mimi nitakwenda kupigwa kwa sababu watanipiga, sitokubali, tutapigana, nitauawa na mambo nitayavuruga. Mtume mtu mmoja aliye na jamaa, mimi huko sina jamaa. Mtume mtu anayependwa, mimi sipendwi na hao watu, adui yao mkubwa. Lakini Uthman ibn Affan anapendwa na hao watu. Na Makuraishi walikuwa wakiombea na dua, wakisema ahabbaka arrahman mithla hubbi Quraish li Uthman, anasema Mungu atakupenda kama Makuraishi walivyokuwa wanampenda Uthman ibn Affan. Kwa hiyo akasema, ya Rasulullah, mpe huyu kazi hiyo ya kwenda kuwaeleza. Kwanza ni mtu anapendwa, alafu ni mtu ana jamaa, hata likimpata lolote jamaa zake watamsaidia. Mimi sina jamaa huko na hawanipendi. Saidina Umar, Mtume saa salam akaitikia mwito wake akasema, sadaqta ya Umar, ni kweli. Akatumwa Saidina Uthman. Saidina Uthman kufika pale akaambiwa, umekuja kufanyaje? Akamwambia Mtume anasema jaa li'tamir, amekuja kufanya umra, khallu bainahu wa baina albayt, mwachieni afanye umra, wa sayaudu ila biladihi ba'dama yantahi min umrati, akimaliza tu ataondoka. Wakasema, ya Uthman, mbona ana silaha Muhammad? Kumbe zile silaha ni vitu vya kawaida zamani, watu mtu akienda na upanga wake. Mbona Muhammad amekuja na silaha ziko juu ya farasi? Kaambia hizi ni za self defense, tulikitokea lolote la hatari, lakini sio lengo. Sayyidina Uthmani anaongea nao, lakini jicho lake anaitizama ile Alkaaba, ana hamu nayo. Ndugu yangu Muislamu, utakapofika Maka ndio utajua haiba ya Alkaaba. Mara unapoweka mguu wako tu mbele yake pale, utahisi kasharira katika mwili wako wote, kwa sababu umekwenda katika nyumba ya Mungu. Unajiuliza, leo mimi ndo mgeni wa Mungu hapa, nimekuja kumzuru nyumbani kwake kwa heshima na taadhima. Pale sio pahala pa mchezo, japokuwa wengine wanaiba pale pale, ukizubana kuibia. Pale ni mahala pakubwa, pahala ambapo Ibrahim alisimama, mitume wengine walisali, Mtume Muhammad alizunguka. Nyumba ya kwanza kujengwa, inna awwala baitin wudi'a linnasi lalladhi bibakkata mubaraka. Uthmani anaongea huku anaitizama Alkaaba, yani ana hamu nayo. Wale wakamtambua, wakamwambia Uthman, in shita fatuf bil bait, ukipenda nenda katufu, nenda katufu, tunakuacha wewe, nenda katufu Alkaaba. Uthman akasema, wallahi ma ana bifailin dhalika hatta atufa maa rasulillah, kama hajafanya mtume siwezi kufanya peke yangu, nina hamu kweli. Huko Hudaibia wenzake wanasema, bwana, bahati yake Uthman, nafasi hii ameipata. Alana yatufu bilbait wa yas'a baina as-safa wal marwa. Uthman sasa hivi mwenzetu anatufu Alkaaba, anaenda Safa na Marwa, wanaambizana. Mtume anasema la wallah, hawezi kutufu Uthman peke yake bila ya ndugu zake Waislamu. Angalia umoja wa Kiislamu. Ingelikuwa watu wa leo sema hii ni golden chance, hawakuipata. Angalia Mungu kanichagua mimi, hata mtume kazuiwa. Maanake bora nani sasa? Lakini Uthman bin Affan akasema wallahi, kama hajatufu mtume pamoja nami, mimi siwezi kutufu bila idhni ya mtume abadan. Kwambia Uthman, Kama hutaki tutakuzuia na wewe hapa. Wakamzuia, wakamfunga mpaka ikaenea kule kwamba Uthman ibn Affan ameuawa. Watukufu wa Islamu, wakati huo Makuraishi wanatafuta nafasi ya sulhi kati ya Muhammad na kati yao, kwa sababu wanajua kwamba vita hatuviwezi tena, tumeshajaribu mara nyingi, na Muhammad kishafika hapa, ni uhodari ulioje alionao. Manake ana ile inaitwa confidence, ametujia mpaka hapa, meli 9 tu ataingia hapa, hatari. Hapa ndipo palipoanza siasatul mufawadat, negotiation. Ikawa wanatumwa wajumbe. Makuraishi wakamtuma bwana mmoja wa kwanza anaitwa Budail ibn Warqa katika kabila la Khuzaa, hebu nenda kahakikishe Muhammad kaja hapa kufuata nini? Kaja kufanya umra au kaja kufanya vita? Budaili akaondoka. Mtume kakaa pale na Waislamu wote wanamuona bwana Budaili anakuja. Mtume akamwambia, hadha rajulun aqil, anayekuja ni mtu mwenye akili. Negotiator lazima ajue anao negotiate nao ni akina nani. Mtume alikuwa ni mtu mwenye kujua view ya watu na mtazamo wao na fikra na ile thinking capacity, anawafahamu vizuri. Sema huyu anakuja rajulun aqil, ni mtu mwenye akili, anakuja kufanya negotiation na sisi, tumsikilize.